Hapo hapo vumbi tu. Yani eh? Yani watu wanatimua vumbi. Ai bana, kuna muziki ambao una vibe bana.
Ndo cha kijani amba.
Ladies and gentlemen, karibu sana the Showtime New Chapter. Kama unaungana sisi muda huu hapa tuko na mtu mzima Exmao. Exmao mwaka jana aliachia kazi, yuko na mtu mzima PNC akatambulishwa rasmi, sawa eh? Lakini hatimaye pia amekuja na kazi nyingine ya mtindo wa singeli tofauti na Bongo Flava ambayo tumeizoea.
Yeah. Yeah.
Lakini
Na nakumbuka PNC alisema kwamba jamaa ameamua kumsaidia kumpush.
kumpush.
Yeah.
Umeona eh? Na sasa amekuja pia na kazi nyingine ambayo sasa amekuja kwa style ya singeli.
Unajua singeli tumesikiliza chuma cha moto.
Eh?
Hatari.
Sawa, tupige naye story. Bwana Exmao, kazi yako umeachia mpya, lakini hebu tuambie taswira ya muziki uko vipi? Kuna ugumu wote ambao umekutana nao, ikiwa kuna kazi karibia nne hapo kwa tangu umetambulishwa na PNC Shino kupitia Showtime New Chapter, tukazungumza mengi zaidi.
Tupo tunapambana nao ile game sasa hivi, tunajua game lenyewe la moto.
Mbona muziki wenyewe mrahisi sana, unasema unapambana nao vipi? Hii ni vita kwani?
Hapana, changamoto ni nyingi kaka, tunapitia. Sema ndio hivyo, kwa sababu tupo kwenye malengo yetu na sisi tunasimamia misingi na malengo yetu.
Hizo changamoto una maana gani? Yaani kwamba unawatisha wengine wasiingie kwenye muziki au inakuwaje? Ni changamoto zipi kwanza ambazo mnakutana nazo au unakutana nazo?
Game ni gumu kwa sasa na wasanii tupo wengi sana, na ukiangalia hata kwa sasa hivi wastani mkubwa wa wasanii tumekuwa tunakuja kwa fujo alafu tunapotea ghafla. Sasa ile kupotea ndio zile changamoto zenyewe tunazokumbana nazo nje na game, kwa sababu mziki sasa hivi unahitaji pesa, unahitaji muda pia na watu wa kukupush.
Okay. Okay. Hiyo ndo changamoto kubwa zaidi, na solution yake mpaka sasa hivi umeshaipata?
Ndio tupo tunapambana nao, tupo kwenye mchakato, kwa sababu game ni pana ile. Unapokutana na watu wawili watatu wanakusapoti, basi unashukuru Mwenyezi Mungu.
Oh yeah. E bwana, hii hapa ni Showtime New Chapter, tuko na Exmao kupitia Radio Free Africa siku hii ya leo, lakini mmoja wa wasanii ambao wanapambana, upcoming artist au vipi? Tangu mwaka jana watu tulianza kumfahamu kupitia Radio Free Africa. Hapa hapa tulitambulisha kazi yake akiwa yeye pamoja na PNC. Ile kazi na PNC ilifikia wapi Exmao?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, siwezi kukufuru. Wanakwambia usiposhukuru kidogo basi huwezi ukakipata kikubwa. Na kwa ile kazi tulipambania pamoja, ametupa sapoti RFA, tunashukuru kazi imesogea na imenifungulia njia kwa wastani mkubwa.
Oh yeah.
Namshukuru pia bla zangu PNC kwa sababu Shino amefanya kazi kubwa sana kuniongoza kwenye gemu hili, na mimi nashukuru kazi ilisogea, ilitembea, imefika sehemu fulani, hata nikipiga simu sehemu fulani inajulikana Exmao huyo.
Oh yeah.
Kwa hiyo ilinirahisishia. Kwa wakati wa nyuma sikuwa na huo uwezo, lakini kazi ya maua imenionyesha kitu.
Oh yeah, ambao ni toka mwaka jana eh?
Naam, toka mwaka jana hii.
Alright. Baada ya pale kuna kazi kadhaa ambazo zilifuata, kazi ipi na ipi ambazo zilifuata ambazo zikaendelea kufungua milango zaidi?
Tuliachia na Linga pia nikiwa na Blaza PNC, lakini pia niliachia single inaitwa Unaniwezea.
Okay.
Na zile kazi zote tulizitoa kwa pamoja zilikuwa ni moto, japokuwa hatukuzifanyia promo kubwa, ila zilikuwa ni moto na tunashukuru Mungu pia zilisikika.
Tunampa miaka mingapi Exmao kuweza kutambulika zaidi Tanzania na watu kuweza kufahamu misimamo ya Exmao kwenye muziki wake?
Siwezi kukomenti kwa hilo, lakini tumwachie Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anapanga na kupangua. Ila Mungu akijalia, siwezi jua ni muda gani na dakika gani, muda wowote tu Mungu akitia baraka zake, basi inshallah kila kitu kitaenda sawa.
Na sasa hivi mipango yako kila baada ya muda gani kazi inatoka?
Nadhani kwa sasa hivi nimekuja na suluhisho ya kazi mpya ambazo nitakuwa ninaachia kila baada ya miezi 2 au kabla ya miezi 2 nitakuwa naachia kazi.
Kwa nini umejiwekea huo muda?
Ni kukimbizana na game lenyewe. Unajua game limekuwa la moto kwa sasa. Kwa hiyo ukiachia gap wenzako wanachukua kijiti wanakimbiza.
Kwa bora uanzie pale ulipokuwa umeishia.
Unapoishia sehemu fulani na unajua kabisa unataka kwenda sehemu fulani, unatakiwa ufanye mwendelezo.
Oh yeah.
Naam, na ndio maana nikaona hilo. Kwa hiyo sasa hivi tiba yake naijua, napitia wapi na kanyagia wapi na ibukia wapi.
E bwana, hii hapa ni Showtime New Chapter, Radio Free Africa, Sound of Africa. Endelea kucheza pakua mkwanja ukiwa na Mixx by Yas, Airtel Money, Halo Pesa na M-Pesa. Tuko na Exmao, upcoming artist. Yeah, ni moja ya watu ambao wanaachia ngoma pia back to back, video pia na audio, na kitu kikubwa zaidi ni kwamba anaendeleza pale alipokuwa ameishia, na sasa hivi ni back to back. Ametukuja na kazi nyingine mpya kabisa, lakini tumemzoea Exmao na kazi zake ambazo zinakuwa katika mtindo fulani hivyo Bongo Flava anaimba, lakini mwisho wa siku ngoma hii hapa ambayo ameachia yuko na Slow B, sawa eh? Kuja na kazi yao mpya lakini na mtindo wa singeli. Kwa nini umetushtua na kazi hii staili hii?
Unajua nakwambia, usipoweza kubadilika maana yake huwezi ukaleta kitu kipya, na ndio maana mimi nilichokifanya pale nimebadilisha aina ya mziki nione je, na huku napaweza. Lakini nashukuru mapokezi yake ni mazuri.
Oh yeah.
Kwa hiyo nimeona kumbe nina kitu cha ziada pia.
Mi nimependa sana, nimependa na pia natamani kama pia ungeendelea kuzifanya hizo ngoma hata kadhaa hivi, afu zikawa na video kali sana. Kwa hiyo nimependa aina fulani ya muziki ambao umekuja nao. Unajua singeli, naamini kila mmoja ana uwezo wa kuifanya kwa uzuri zaidi.
Kabisa.
Na huu muziki wa Bongo Flava kuna namna fulani sauti inahitaji sana, lakini kwenye singeli huku mtu yote anaweza kaenda nalo tu.
Kabisa kaka.
Kwa hiyo ukijitafuta vizuri, ukijigundua utajua ufanye muziki gani. Hongera sana Slow B, kwa nini umempa shavu na ni miongoni pia mwa wasanii ambao ni upcoming artist.
Huyu dogo ana kipaji kikubwa, alafu pia nipo naye karibu kwa sababu ni mtu ambaye anaujua mziki na pia ninavyomuona ana ndoto kubwa sana kwenye ile game. Kwa hiyo nilichokifanya mimi pale ni kumpa njia fulani ili watu waone kwamba kumbe huyu dogo naye ana kitu kikubwa. Na mimi ni mtu wangu wa karibu sana, nikaona sio mbaya, kwa nini sije nayo? Naam, na ndio maana nimempa shavu kwenye ngoma na alichokifanya katisha sana mdogo wetu.
Alright, wimbo ulikuwa unazungumzia nini zaidi?
Wimbo unazungumzia mapenzi.
Mapenzi gani ambayo ulikuwa unazungumzia humo ndani, mtu mzima Exmao?
Tunazungumzia mahusiano ya watu wawili baina ya mwanamke na mwanaume. Na nyimbo hii ina ujumbe mzuri, mtu akisikiliza nadhani ataamini kile anachokiamini.
Yamefanyaje hayo mapenzi humo ndani?
Umndani tunazungumzia wale watu ambao tayari washatoka sehemu fulani, yani kama alikuwa na mpenzi wake kisha wakaachana, alafu then akaingia kwenye mahusiano mengine. Kwa hiyo yale mahusiano aliyokuwepo ni kama kuna kitu fulani kilikuwa kuwepo na mapungufu. Kwa hiyo sasa hivi alipo huku yale mapungufu hayaoni, naona ni kama kazidiwa na yale mahaba ya sasa hivi.
Eh?
Naam.
Kupitia Showtime New Chapter Exmao, mashabiki wako wengine ambao wanakufahamu, wengine hawakufahamu, wanakusikiliza sasa hivi kupitia Radio Free Africa. Neno gani ambao nataka kuzungumza nao kupitia Showtime, lakini vile vile unawaambiaje, unaipata vipi hii kazi na unaikuta wapi? Na tunatamani kuona pia mwendelezo wako pia wa kazi zako nyingi zaidi, na tutakuwa tunaendelea kuzibless kupitia Showtime, kwa sababu Showtime pia ni moja ya show kubwa ambazo zimeendelea kuwatoa wasanii ambao ni wachanga kuanzia miaka ya nyuma huko mpaka sasa hivi.
Na ninachoomba mashabiki wasiendelee kutukatisha tamaa, waendelee kutusapoti na kutuonesha njia sahihi ni ipi. Hata kama sisi binadamu hatujakamilika, tuna mapungufu, basi ambapo kuna mapungufu wanajaribu kutuelewesha, lakini ambapo wanaona tupo sahihi wanajaribu kutupa nguvu ili tufike sehemu fulani. Mimi ninachowaomba kwa kazi niliyoitoa na mwendelezo kupata zaidi, lazima watembelee kwenye akaunti zangu na akaunti ya YouTube ambayo natumia jina la EXMAO TZ, lakini pia na akaunti yangu ya Instagram na TikTok pia EXMAO TZ, Facebook pia EXMAO TZ. Wazunguke kule, kuna baadhi ya vitu utakuwa unavikuta kule kwa urahisi ili kupata kazi zangu. Lakini pia kazi hii inapatikana kwenye all digital platform, nyimbo ukienda unaiona. EXMAO TZ, akaunti zangu zote natumia jina hilo. Lakini pia ukitaka kupata kazi zangu kwa urahisi, basi nifuatilie, njoo kwenye Instagram yangu, njoo Facebook, njoo TikTok, lakini pia usiache kwenda YouTube na kuangalia kazi iliyopo na kusubiri mwendelezo mwingine.
Exmao, Slow B, nikiwa disa.